Mtazamaji wa NDITI Online TV na kudondoshea leo kingine ambacho tulikuwa kifahamu kuhusiana na mambo fulani makubwa makubwa hapa duniani. Sasa leo nitakuletea vitu fulani ulikuwa vifahamu katika hii dunia ambavyo vinaendelea katika hii dunia ambavyo ulikuwa vijui. Tafiti zinafanyika kila kukicha. Naona leo nakuletea kitu inaitwa nchi ambayo inakuwa ina viongozi ambao ni stupid leaders. Stupid yani viongozi wapumbavu. Viongozi ambao ni wapumbavu ambao tuseme the most country with stupid leaders. The country with the most stupid, stupid leaders. Hizo nchi ukiziangalia zinatajwa kwamba zina viongozi wapumbavu sana. Unaona viongozi wapumbavu sana. Kwa nini wapumbavu? Kuna vigezo vyao wameviweka hapa. Wameviweka hapa ambavyo vinatajwa kwamba vinapelekea viongozi hao kuwa wajinga wajinga. Yani wanasema viongozi ambao ukiwaambia kwenye maamuzi, yani si nisemeje hapo unielewe kirahisi. Wewe shika tu moja, nchi zenye viongozi wapumbavu duniani ziko 15. Nitakutajia kuanzia nafasi ya 15 kushuka mpaka ya kwanza. Yani zaidi ya 15, no, not 15. Ni nchi ambazo niseme ziko nchi 25. Nakutajia nchi hapa ziko 25 ambazo zenyewe zinatajwa kwamba ni nchi zenye viongozi wapumbavu, wajinga wajinga. Na ni wakati wote, sio mara moja kwamba zinapataga viongozi wapumbavu. Namba 25 bana, kuna nchi inaitwa Belize. Nchi bana kwa Amerika ya Kati huko Belize, ashakutawaliwa na Hispania kipindi fulani. Hii nchi inashika nafasi ya 25, 25, sio 15, 25. Hii Belize. Nchi ya 24 ni Gabon. Gabon bwana, hii nchi wanasema ina viongozi wapumbavu na yenyewe ni mojawapo. Nchi yenye viongozi wapumbavu. Hii nchi bwana iko huko Afrika, huko inapakana na Kameruni, Jamhuri ya Watu wa Kongo. Ni nchi ndogo sana, lakini ukiangalia ina makundi ya Kibantu mengi sana. Lakini mojawapo wanasema hii nchi bana ni moja nchi ambayo inapataga viongozi wapumbavu kwa mujibu wa tafiti za watu. Wanakwambia nchi inapata viongozi wapumbavu mara nyingi sana ni pamoja na Gaboni. Na Gaboni inapata viongozi wapumbavu ndugu yangu. Sijui nisemeje kuhusu viongozi. Lakini gani maziapunga. Namba 23 ni Botswana au Waswana. Hii nchi iko huko kusini huko mwa Afrika. Naona wanasema na yenyewe ni moja wapo nchi ambazo zinapata viongozi wapumbavu mara nyingi kuliko maelezo. Namba 22 huko Serbia. Serbia usishangae hao jamaa wa Serbia waza viongozi wake mara nyingi sana waonekana kama ni haziwatoshi. Namna gani vipi akili zao zinatosha wenyewe. Naona hii nchi Serbia ilishakuwa Yugoslavia zamani. Naona Yugoslavia ilikuwa ni nchi moja. Naona imepakana na nchi nyingi tu huko Romania, wapi Croatia, imepakana pakana huko. Kwa hiyo wenyewe nataja kwamba ni viongozi wapumbavu au wa Serbia. Kwa hiyo Serbia inashika nafasi hiyo ambayo nimekuelekeza hapo. Siku zote wamekuwa ni viongozi wapumbavu mara nyingi sana. Au wanashika nafasi ya nilikwambia 22 ya man, nafasi 21 kwa Jamaica. Jamaica bwana anatajwa nchi ya Caribbean. Boom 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 boom, yeah man, yeah man. Hii inatajwa kuwa na viongozi wapumbavu sana kila awamu iki inakuwa na uongozi wapumbavu. Stupid leaders. Kuna hoja zinajengwa pale. Namba 20 wako Uturuki bwana. Uturuki nao anatajwa. Hii ni nchi ya Ulaya, kana Asia kidogo. Wanasema kwamba ni viongozi wao wengi wanakuaga ni wapumbavu, lakini mara nyingi wanasema wapumbavu wao ni kwenye ni traitors, yani ni wasaliti wa ile nchi. Nchi inaonekana inayumba sana kwenye masuala ya misimamo yake. Unaona? Nafasi ya 19 kwa Croatia. Croatia bana, wanasema hii nchi bana ina mambo ya kipumbavu. Kwanza kuna ubaguzi au kuna chuki za wazi wazi. Hizi chuki za kikabila na kidini. Kwa mfano mara nyingi sana hii Croatia wana ubaguzi, wanataka viongozi wa pale watawale kwanza ni lazima watoke wawe Wakatoliki. Kwa hiyo wanasema kwamba hata Wakatoliki wanatiaga mkono sana. Unaona? Wanatia mkono sana kwenye chaguzi zao ili kuhakikisha wanaweka viongozi wa Kikatoliki wasimamie maslahi yao pale, yani Wakatoliki. Unaona? Unaona? Sasa ukiangalia pia wa Croatia moja tunataja kuwa wavivu sana, lakini rushwa. Unaona?
Ni moja tu ambavyo wanavipalilia sana viongozi wa pale. Unaona? Lakini vile vile wenyewe wanasemaga kwamba elimu sio muhimu sana kwenye kuwatawala watu pale. Kwa hiyo wametajwa kwamba wana upumbavu mwingi sana wale wa Croatia. Wana upumbavu mwingi sana kutokana na mambo yao ya kijingajinga wanaendeleza pale, hasa udini na ukatoliki. Unaona? Na kwa 18 wako Belarus. Belarus hii jamhuri bana ni marafiki zao, wanasema ni vibaraka vibaraka sana wa Urusi. Yaani wako pale lakini wanatumwa na Urusi, nenda huku fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo wanasema ni wapumbavu kwa sababu wako chini ya upumbavu wa Warusi. Wanashauriwa na kila kitu na Warusi wanafanya. Namba 17 wanasema Kenya. Kenya ni moja ya nchi ambayo inatajwa kwamba inapataga viongozi wapumbavu pumbavu. Hawajielewi. Imetajwa kwenye orodha hiyo. Nchi kubwa tu inatajwa duniani kwamba ina viongozi na wenyewe hivyo hivyo. Ndio maana mambo yaisha vurugu vurugu pale. Namba 16 kwa Canada. Canada ishika nafasi ya 16. Unaona? Wasa viongozi wa pale ni wana serikali yao, lakini wanaiendesha kijingajinga tu kwa jinsi wanavyoiendesha. Wanasema wanaomba kijinga mara nyingi sana. Wanaamuliwa tu na kusimamiwa na nchi nyingine kama viranja. Kwa hiyo kama kivuli tu. Wanaamuliwa amuliwa na Amerika huko hivyo. 15 kwa Cameroon. Cameroon anatajwa bwana. Kule kwa Chantal Biya yani Paul Biya, sio Chantal, Chantal ni mke wake. Paul Biya wanataja bwana upumbavu mwingi. Kuna Nigeria. Nigeria bado wale hapo kuna Boko Haram. Nchi ina mambo ya kijinga kweli. Viongozi wake wanataja wajinga wajinga. Nchi ina kila kitu, ina rasilimali nyingi, lakini asilimia 70 ya Nigeria inaishi maisha magumu sana. Japokuwa kuna rasilimali nyingi sana pale, lakini usimamiaji wa rasilimali wa kijinga sana pale. 13 ni wa Syria. Nchi iko vitani, tunajua eh. Sasa viongozi wa pale bana hawatabiriki, ni wajinga wajinga. Wanatajwa. Nafasi ya 12 kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Sasa viongozi wa Kongo wengi wanaochukua madaraka ni wapumbavu, haipataki viongozi wenye akili nyingi. Wanapataga wajinga wajinga. Nafasi ya 11 ni Zimbabwe. Zimbabwe bana, viongozi wake nadhani mnafahamu ni vituko juu ya vituko. Nafasi ya 10 wako Cuba. Cuba bwana wanatajwa bana, hawa jamaa pata viongozi wajinga wajinga sana mara nyingi. Naona Cuba. Nafasi ya 9 wako Iran. Ni kazi kuishi na jamaa eh. Lakini wanataja kwamba wana ushirikiano sana na Urusi. Naona? Lakini wanatumia mabilioni ya pesa kulea magaidi kwa ajili ya kushambulia maeneo ya Mashariki ya Kati hasa Israeli. Kwa uhusiano wake na nchi za magharibi umekuwa duni sana kutokana wao kuendekeza mambo ya kufadhili ugaidi kwa gharama kubwa sana bila kujali chochote. Nchi inaendeshwa na wapumbavu kiasi kwamba yanatokeaga yale unayaona bwana. Ya kipumbavu ni mengi sana. Nafasi ya 8 wako India. India bwana viongozi wajinga sana. Hawa jamaa kwanza rushwa, viongozi wake rushwa nje nje. Rushwa sio cha kukemea pale, utamuonya nani kuhusu rushwa? Mambo ya kijinga mengi sana. Viongozi sio na hofu. Naona eh? Lakini ukiangalia kuna wakati kuna wabunge walikuwa wamechomeka zile earphone unasikiliza, walikuwa wako busy na simu pale bungeni India, kwenye bunge. Kuja kufuatilia speaker wa kwa nini naongoa vikao vinaendelea, nyinyi mko busy na simu, ikaonekana wabunge wengi walikuwa wanaangalia porn, yani video za ngono ndio kwa naangalia eti, ndio maana kwa busy na simu. Sasa viongozi nusu ya bunge wanaangalia ngono. Imagine sasa viongozi wale kundi gani? Namba 7 huko Swaziland. Hapo mfalme anaoa kila siku. Wanawake hata hawahesabiki, anaoa tu. Kazi yake kuoa tu jamaa na wenzake. Ujinga ujinga, ngono. Viongozi wamewekeza kwenye ngono na anasa. Namba 6 wako Benin. Kuna viongozi wajinga sana jamaa. Unaona? Lakini kuna Urusi pia inashika nafasi ya 5. Urusi bana anasema ni nchi ambayo inaamini katika ubabe sana, undava undava. Kwa viongozi wake wengi wanapatikana pale toka enzi ya kina Lenin. Toka enzi ya kina Lenin ni hayo hayo tu wamesimamia ubabe. Wamewekeza nguvu kubwa sana kwenye uchumi wa jeshi kuliko sehemu yoyote. Nyinyi kama mnakufa kufeni tu. Lakini jeshi au vyombo vya usalama vya Urusi vina nguvu sana. Lakini maamuzi yake kuivamia Ukraine pia anataja viongozi wa Urusi waliamua hovyo sana. Kwamba kwa nini waliamua kuipiga Ukraine, nchi ambayo inaingia mara zaidi ya 20 kwa Urusi. Wanaikanda ile nchi. Wanaiadhibu kwa kipigo. Hawataki tena mazungumzo. Ni wagomvi. Ni viongozi wake ni wagomvi. Wakiwagusa wanakutandika mara mbili yake. Wanapenda sana mambo ya vita vita yani. Namba 4 ni Somalia. Viongozi wajinga wajinga, nadhani huko ndo basi tena. Inaonekana ndo hivyo hivyo. Namshukuru Mungu sana kuzaliwa Tanzania. Somalia ndio kama mnavyoona jamani, lugha ni Kiarabu nini, uvurugu vurugu na ujinga ujinga ni mwingi. Nafasi ya 3 wako Venezuela.
Watu wanasema kwamba Nicolas Maduro ni idiot, mpumbavu sana. Watu wanasema sijui kama ana degree, amesoma elimu gani? Hata sayansi ya elimu ya ile sayansi ya siasa amesoma au tunaenda tu. Wanasema huyu jamaa hajali chochote. Watu wanakufa mtaani kwa kuuana, njaa, vipindupindu, mambo ya hovyo mengi yanaendelea pale Venezuela. Lakini wala hana time. Unaona? Nafasi ya pili wako North Korea au Korea Kaskazini. Jamani, washikaji ni wajinga sana viongozi wao. Unaona? Nchi ile kwanza ina uhaba wa nguo. Unaona? Nguo hamna pale. Jamii ya ovyo sana. Jamaa anajiendesha pale kama Mungu kwa pale. Unaona? Utawala wake ni kama yeye ni Mungu, kama ni Mungu anaabudiwa pale. Hiyo nasema ni janga. Unaona? Ukiangalia kuna shida ya fedha, watu hawana pesa pale. Wanaishi maisha magumu sana. Lakini fedha nyingi anapeleka wapi? Kuwekeza kwenye mabomu ya nyuklia. Huko ndo amewekeza. Wananchi wanakufa njaa na vipindupindu na kila kitu, lakini akawekeza kwenye masuala ya nyuklia. Lakini ni moja nchi inatajwa kuwa na rushwa kubwa sana wa duniani. Ina rushwa ile tu, oh, sijui mambo ya ukomunisti, lakini rushwa imekisiri sana pale. Unaona? Lakini ni nchi ambayo miaka yote ikiwa imekatizwa na janga la njaa kutokana na sera mbovu ambayo wajiwekea jamaa, unaona? Iko hivyo. Nafasi ya kwanza nchi na viongozi wajinga wanaja duniani mara nyingi sana ni Marekani wanaongoza ujue. Nchi nyingi zinafikiri Marekani ni nchi inaendeshwa kwa weledi sana, au watu wanafikiri viongozi wa Marekani wengi sana wanakuwa na akili. Hapana, Marekani anataja kwamba inakuwa na stupid leaders mara nyingi sana. Idiot, yani wapumbavu haswa. Kwa mfano aliingia Barack Obama akasema mashoga ni haki zao, akataka mashoga atambulike, na mtu akatangaza mtu yote ambaye hataheshimu mashoga hapa duniani atanyimwa msaada na wa Marekani. Eti waheshimu mashoga na wako tayari kufadhili kurefund hiyo miradi ya mashoga kwamba wanaonekana kama mashoga ni watu na usagaji ni sawa, kutoa mimba sio mbaya. Lakini George Bush alikuwa akiingia madarakani pale, alifanya uvamizi Iraq, afa sababu yote ya kufanya vile. Alipiga Iraki na lengo lake ni kwenda kuchukua mafuta tu. Wale wale wakaenda kana Libya. Libya wakafanya vurugu nyingi sana pale na kumuua Gaddafi. Vurugu yani hata kwa Afrika vita vinaendelea nchi nyingi sana. Source wanatajwa na Marekani. Wanatumia a trillion of money kwenye mambo ya kivita tu, na vile vile wengine wanasema haki za mashoga ni sawa sawa tu watu kuoana kwenye jinsia moja, wala wasiogope, na wako tayari kudhamini miradi ya namna hiyo. Yaani viongozi wake ni wajinga sana wale wa Marekani wale. Waovyo kweli kweli yani. Mara nyingi maamuzi wanaofikia mpaka unashangaa jamaa wana maana gani kuzungumza hivyo. Sasa shangaa hii imekweje kweje hii. Bana majangu ni Silas Faustin NDITI. Tukutane na wakati ujao.